Majina naitwa Pendo Mwanzogera, ni mwenyekiti wa taasisi ya CHAMATA. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe ubalozi wa Marekani, kufikisha ujumbe wetu ya kustopisha hivi vitu ambavyo Mange anafanya kwenye mitandao. Hilo ndo jambo ambalo limetuleta leo ubalozi wa Marekani. Kule ndani tumepokelewa, lengo lilikuwa barua yetu ipokelewe kwenye ubalozi wa Marekani ili wafikie ujumbe uende moja kwa moja. Tunashukuru Mungu, barua imepokelewa na hilo ndio lilikuwa lengo letu leo. Kufanya hivi na imani sauti yetu itafika moja kwa moja. Sababu kama mnavyoona watu walivyokusanyika, tupo taasisi mbalimbali, kuna taasisi ya mtandao Rafiki, tupo CHAMATA Association na wananchi kwa ujumla nyuma huko mmewaona. Kwa hiyo tuna imani ujumbe utakuwa umefika. Kwa sababu hata ubalozi wenyewe walivyotuona tunakwenda watu wengi wakatoka wote nje. Kwa maana hiyo kuna kitu wamekipata kwa namna moja ama nyingine. Tulioifanya leo ni njia rahisi ambayo inaweza ikamdhibiti moja kwa moja, kwa sababu barua yetu kule tulioipeleka ubalozini inajieleza kila kitu, kwamba imefika sehemu sasa tupaze sauti, hichi kitendo cha udhalilishaji kiishe. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tufanye hili jambo la leo tulilofanya.
Miongoni mwa mambo machache sasa ambayo mmeandika, mmeainisha kwenye hiyo barua yenu, unaweza kutuelezea kidogo tu tupate mwanga kidogo kwamba kuna vitu gani ambavyo vipo ndani ya ile barua, kwa sababu sisi hatuelewi ile barua imeandikwa nini.
Miongoni mwa vitu ambavyo tumeandika kwenye ile barua ni wasimamishe udhalilishaji. Udhalilishaji ndio tulioandika, yani lengo hasa ni udhalilishaji kwa watu wote, sababu Mange amzalilishi mwanamke peke yake, anawazalisha hadi wanaume, kila siku tunaona. Na pia kuzuia kama inawezekana Instagram pia nao wachukuliwe hatua, kwa sababu hivi vitu wenyewe wanaviona na hawavifanyi kazi.
Jeni Rite, natoka taasisi ya Mtandao Rafiki. Nimefurahi sana, nimekuwa ndo niliyepeleka barua, nimekabidhi, nimepokelewa na mtu wa usalama anaitwa Patrick Mandiba. Naamini atatufikishia barua yetu. Naamini ujumbe wetu utafika. Jumbe zetu nyingi tulizoshare kwenye haya makaratasi, ukipita kwenye kurasa zetu pia tumeshare jumbe zinazohusiana na huu usumbufu tunaopata. Huyu ni mwenzetu anaishi Marekani kwa sababu nyingi ziwazo, lakini tunaamini Marekani huwa ni watu wa kufata sheria. Marekani ni watu wanaosikia. Marekani ni watu wanaoelewa. Tunatamani sasa ifike mahali watu waambie vile wanavyoviishi wao kule. Naamini Marekani hawaruhusu mtu kununua pornografia kwa mtu watatu, wanaita third party. Hairuhusiwi kununua pornography kwa mtu watatu kwenda kuiuza ili mtu mwingine ambaye yuko Marekani aiuze. Anachokifanya Mange ni udhalilishaji. Ifike mahali iwe mwisho, ifike mahali isiendelee. Mange anasababisha tunaishi kwenye mazingira ambayo sasa hivi ni magumu kusema kweli. Yaani ni magumu sana, mazingira ya wasiwasi, mazingira uelewi lini utachafua hali ya hewa. Ifike mahali tuoshe akili zetu, tuoshe brain zetu. Sisi kama Mtandao Rafiki tulikuja tukatambua kwamba kinachoendelea sio hata Mange, ni zao la sisi wenyewe wa Tanzania. Ni zao la sisi wa Tanzania kuto kujua madhara yaliyopo kwenye ukiwa unatumia mtandao vibaya. Mtandao huu mtandao ambao unatusaidia leo, tunakusanya damu za kusaidia mahospitalini, tunakutana na ndugu zetu waliopotea, tunauza biashara. Mimi ni mfanyabiashara mdogo, nauza kwenye mtandao wa Instagram. Kuna watu zaidi ya milioni 175, milioni, kuna watu zaidi ya milioni 75, milioni 175 to be precise. Sasa Instagram wao hawajui maneno machafu ya huku Tanzania. Instagram wao tumewatumia barua pia, tumewasihi, tumewa insist, tumewakumbusha. Sisi wa Tanzania tumechoka kujua wao hawajui Kiswahili. Mange anachokifanya, she's using a technology inaitwa cunning. Rather something inaitwa cunning. Anatudanganya, anadanganya kwenye content yake Instagram. Fulani kachafua hali ya hewa, only to get watu walipe shilingi 2000 waende kwenye mtandao wake akaposti picha za uchi alizozinunua kwa mtu watatu. Pornografia sawa, watu huwa wanatoa pesa, watu huwa wananunua, wanauza, ile ni biashara ya watu. Sisi tunatambua hilo. Kwa muda mrefu amekuwa akitupelekesha, anatuendesha mbele, anaturudisha nyuma. Mtu atakayeongea watu ni waoga, atakayeongea atapostiwa. I am ready. I am waiting. Nimeripoti. Tumesema, tumechoka, iwe mwisho, tunazijua sheria. Yani kwanza anasababisha so many things are going wrong. Maugomvi ya kisiasa, maugomvi ya kibiashara, maugomvi. Yani sasa hivi everyone is not safe. Sasa ilipofikia mwanzo ilikuwa tukatugawa, Kesho atamposti Ali, kesho kutwa atamposti Juma, kesho kutwa atamposti Mwanaasha. I do not know those people. Lakini kwa mara ya kwanza ametupa sababu sisi kama